Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.
Your Fabidigo TV. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment habari za Fabidigo TV.
ICT?
The key of communication.
ICT?
The key of communication.
Okay. Karibuni sana wadau wetu wa Fabidigo TV na BM Zakaria Online TV na Alpha TV. Tupo kwenye darasa la ICT. Hawa ni wataalamu wetu wa ICT, wanaenda kuichezea kompyuta ambayo hiyo kompyuta bwana wanaenda kuitengeneza kuweka BIOS password ambayo inaitwa Basic Input Output System. Hawa wapo kwenye computer knowledge au computer science ambalo sasa wanataka wajione wao, watuoneshe mautundu. Mautundu hayo tutawaangalia sasa sisi ambao tunajifunza kutokana na kwamba sisi ni watu wa digitali, lazima tujifunze kwenye digitali ambako digitali ndio YouTube, Facebook na Instagram. Asanteni sana. Tunawakaribisha muwe na sisi moja kwa moja katika darasa hili la ICT kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Usiondoke, usisahau kusubscribe, kulike na comment hapo chini. Yule aliyejificha yule anaitwa Najma. Ehe.
Hatua ya kwanza katika kuseti BIOS password yetu, tunasoma ujumbe huu hapa. Strike the F1 key to continue, F2 to run the setup. Hapa tuna place F2. After place F2 tunakwenda kwenye security hapa. Tuna set supervisor password ili mradi tuweze kuingiza BIOS password zetu. Tunaandika tu 1 2 3 4 na press enter na confirm 1 2 3 4 na press enter. After that nakwenda kusave hapa na press F10. Yes. After that nakwenda tu ku press F2. Nakwenda moja kwa moja kwenye security hapa, naenda kwenye security, inahitaji password hapa,
Yeah.
naingiza tu kama kawaida na press enter. Haya, na set user password hapa na press enter na create new password.
Tulia.
Ndugu zangu, tunaenda kutengeneza BIOS password.
Yeah, usiende haraka.
Kwa hapa tutaingiza namba tunazotaka na create tu hapa na press enter na confirm. After that tunakwenda kwenye password check.
Not check, you save FF10.
Cha kwanza tuna save hapa F10. Yes.
Okay, umeona hii? Ngoja kwanza sasa. Hapo unawaambia hapa tunaenda kama hapa alipomaliza huyo mtaalamu wetu wa ICT anaitwa Alfati. Ya, amemaliza kutengeneza BIOS password. Na BIOS password tunasema ni basic input output system used to block passageway in the motherboard. So you can see enter password kwamba alipomaliza kutengeneza password imemletea enter password ambayo ni za BIOS password. Kwa hapo tayari kwa wale wanaosikiliza kwenye YouTube channel kwamba huyu alishatengeneza tayari BIOS password, lakini sasa tunaenda kuitumia. Je, ataionaje kwamba iko tayari? Na sisi tutajuaje kwamba iko tayari? Lazima uresearch kompyuta yako ili uweze kujua je, inapofunguka ni vile ilivyokuwa inafunguka mwanzoni. BIOS password inakuja kama na ugiza fulani, yani na uweusi fulani yenyewe inavyokuwa inakuja na ugiza fulani, ina maana kwamba inaelezea kwamba yenyewe imefungwa blocking. Tulisema motherboard is a heart of computer or is a backbone of computer, yani moyo wa computer.
Au ni uti wa mgongo wa kompyuta. Lakini sasa inapokuwa imezuiliwa kazi zake, lazima kutakuwepo na uweusi, kwa sababu huo uweusi unaonekana kwamba kama RAM imefungwa, maana vitu havijafika kwenye RAM, vimeishia kwenye njia zake zile za motherboard. Kwa lazima itaonekana kwamba ina uweusi. Kwa RAM haijapokea vitu, ndio maana inaonekana kuna uweusi. Ili tuzifungue hizo, lazima tuweke BIOS password, kwa sababu yenyewe ndio itaruhusu RAM ipokee vitu. Sasa tuna restart computer. Tuna restart computer kwa kuizima ili tuweze kuamini, je, ni vipi? Alafu washa, kama tulivyo restart computer, tunaifungua. Kama tulivyoifungua kompyuta yetu, itatuletea hapa message hapa kama kweli tumepatia. Hiyo ndio tunaweza kupiga makofi ya ICT, tunaweza kupiga makofi wale ambao walikuwa wanahitaji. Cha kwanza kabla tujaingiza password ni kwamba tulijifunza kutengeneza Dell. Hiyo kompyuta yetu inaitwa Dell hiyo hapa. Hii ni Dell. Yeah, kompyuta yetu ni Dell. Kwa Dell tapu za kutengeneza BIOS password, tukaenda kwenye security, alafu tukaenda kuna supervisor password tukatengeneza, alafu katuletea ile set BIOS password tukatengeneza, ndio hiyo inatuletea hapo hiyo BIOS password which is this. So kuna kitendo cha kuhaki password. Leo tunamaliza yote leo leo, au sio? Hapa andika BIOS password hiyo mtaalamu wetu, alafu tukuangalia kama hiyo BIOS password yako ameiandika, ameifungua. Inafunguka hiyo kompyuta yetu, ndo kama hivyo imefunguka. Sasa hii kompyuta yetu ina BIOS password. Wakati na BIOS password, jinsi gani tutahaki sasa? Jinsi gani tutahaki password? Tulisema lazima uwe unajua kwamba unahaki kitu gani. Tunahaki kompyuta, sio? BIOS password. How you can hack it? Because we are know. Because you are safe, you know computer knowledge. What is computer knowledge? What is motherboard? What is a jumper? I think you know the device of jumpers. Jumper is a device which allow to store the BIOS password. BIOS password is a basic input output system. If you talk about BIOS, you talk about basic input output system. Input is an input device which you can talk about the input device in the computer. Talk about maybe keyboard, you talk about mouse, you talk about another things which is talk about input, maybe you talk about scanner, camera, and the others. So if you talk about the input, output, you talk about speaker, screen, like this screen. This is a screen, monitor maybe, and another things you talk about the projector and the others. Au sio? Sasa tunaenda kuhaki BIOS password. Tumeitengeneza BIOS password kwenye hii ofisi ya Fabidigo ICT Solution. Leo tunataka tuwaone wa IT wetu ambao kidogo wana aibu kwenye kamera, wengine wakiwa wanapiga miayo, lakini wote ni wataalamu. Mwingine wewe akitulia ni kama haoni ila anaona. Wote tupo ndani. Kwa hiyo jopo la ICT kwenye Fabidigo ICT Solution hawa. Sasa tunaenda kuhaki BIOS password. Tunapoenda kuhaki BIOS password lazima tuifungue system unit. Lazima tuifungue system unit ambayo itatufanya sisi tuweze kuhaki BIOS password. Asante sana wana IT, ICT.
The key of communication.
ICT.
The key of communication.
Toeni sauti. Hey, wewe utapigwa shot, tulie. ICT.
The key of communication.
Yes. Naomba changamkeni, hii sio ya kwangu, ya kwenu nyinyi, au sio? Naongea hapa sijazima, niko kwenye kamera zima huko. Yes. Tunavyotaka basi nyie wataalamu, wewe dogo njoo huku nyuma. Wewe wawili nyie watoto wa kiume wote hapa njooni huku nyie wote njoo kwenye hii kompyuta. Wote. Yeah. Njoo muone manake jumper si ipo humu. Haya, wewe mtaalamu wetu njoo uwe hapa. Yeah. Tunataka kutoa, yeah. Tunaendelea au sio? Ngoja kwanza usifanye chochote hiki yake hivi hivyo. Tulieni basi. Sisi tupo kazini mwanangu, sisi tunatafuta hela. Haya, sasa tu unayefungua irudishe hiyo mfuniko kwa. Tuseme BIOS password inatunzwa na nini?
Jumper.
Jumper, sio? Sasa tunataka tukaijue jumper, sio? Tulisema hii yake password tulisema tunafanyaje? Toeni sauti basi.
Tunafungua system unit, tuna remove jumper.
Ehe. Ya, tunafungua nini?
System unit.
Ya, basi tufungue system unit. Tukifungua system unit kinachotakiwa tufanye kitu, tunatafuta nini?
To remove jumper.
Haya, mwache huyu bwana dada hapa tafute jumper kama anaijua. Wewe dada njoo tutafute jumper. Tafuta humo jumper. Tutafutie jumper.
Usiogope, mulikie tochi kama vipi, kuna tochi kitochi hapo. Kimulike hapo ya. Hapo. Tafuta, usiogope. Hapa IT wetu technician mwanadada huyu anaitwa Perpetua anaenda kuitafuta jumper. Anaenda kuitafuta jumper. Sasa hiyo jumper ni kitufe kidogodogo ambacho tayari kinaonekana wanakitafuta maiti wetu hawa. Sasa kwa vile ni maiti, haya basi njoni tumwachie huyo.
Alipo.
Tumwachie huyo mwalimu nani huyo? Alfati, mwalimu Alfati njoo. Mwalimu Alfati njoo katutafutie jumper.
Au
Jumper tutafutie jumper Alfati, tutolee hapo jumper. Basi zichomoe hizo zote. Tuzichomoe zote. Huyo anazionyesha kwenye kamera huko. Nyingine zionyeshe zote kwenye kamera. Haya, wapi zinakaa jumper hii? Unaweza kuonesha hapo? Yeah, hapo. Yeah, kama unavyoona hapo tupo kwenye system unit, mtaalamu wetu wa IT ametutolea jumper, ameziweka, zipo zilikuwa tatu. Zilikuwa tatu hapa, ameziweka kwenye power supply hizi hapa jumper hizi. Hizi ndio jumper hizi. Ameziweka kwenye power supply, hii ni system unit. Ametutolea jumper. Sasa wakati ametoa jumper, sisi tunataka tuje tuifungue kompyuta kama mnavyosema IT, tuje wakati zipo nje hizo, njoo tuifungue kompyuta. Wewe unaifungua kompyuta, wewe njoo uifungue kompyuta huko. Nakumbuka? Njoo muifungue kompyuta. Hapa tupo kwenye movement ya kutaka kompyuta kujua je inasahau password ni kweli au ni uongo.
Ni kweli.
Ya, basi kama umeifungua kompyuta tunaangalia je jumper ikitoka inasahau password, lakini small bet hatujaitoa. Tunataka tujue je itasahau password, monitor is sleep. Tunaangalia hapa. Ya, jumper bado ipo. Kwa nini jumper zote umezitoa? Ya, sasa hapa inatakiwa
Haitoki.
anayejua atoe, lazima ubonyeze.
Fabidigo TV. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment habari za Fabidigo TV.
Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.